Hii ni Simulizi Club. Karibu tena usikilize simulizi mpya inayoenda kwa jina Kuta za Darfur, iliyotungwa na mwandishi Bahati Mwamba, anayepatikana kwa simu namba 0758573660. Simulizi hii inasimuliwa nami Richard Mwambe. Simulizi Club tunapatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hili hili, yani Simulizi Club. Pia waweza wasiliana nasi kwa kutupigia simu namba 0743217523 au tuandikie kwa barua pepe simuliziclub@gmail.com. Simulizi yetu ya leo ni Kuta za Darfur, na hii hapa ni sehemu ya kwanza. Alikuwa akikatiza katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam akiwa amening'iniza mfuko kwenye mkono wake wa kulia, huku ule wa kushoto ukiwa kwenye mfuko wake wa suruali. Alitembea akiwa hana hili wala lile. Mawazo yake hayakuwa kwenye mkinzano wowote zaidi ya kupangilia njia atakazopita ili kufika alikokuwa akienda. Alikuwa akipiga mluzi taratibu, huku akipishana na watu wengi ambao na wao walikuwa kwenye mizunguko yao ya kila siku. Hakuwa na wasiwasi wowote wala hakujali uwepo wake katikati ya jiji. Hatua zake ndefu zilimfanya aonekane kama mtu aliyekuwa akitembea kwa kasi kubwa, lakini kwake ulikuwa ni mwendo wa kawaida tu. Alikuwa akikatiza barabara hii na kwenda kutokea kwenye ile nyingine. Alitembea kwa mwendo usioongezeka hadi alipofika mtaa wa Msimbazi, na mbele yake alikuwa akitazamana na kituo cha mabasi yaendayo kasi. Alitazama kushoto na kulia, na alipolizika na usalama, haraka alivuka barabara na kusimama kwenye kingo iliyokuwa ikitenganisha barabara ya magari yaendayo kasi na barabara ya kawaida ambayo alitarajia kuivuka sekunde chache mbele yake. Lakini kabla hajavuka, alitazama upande wake wa kushoto ambao ulikuwa na kituo cha basi. Kisha alitazama upande wa kulia yalikokuwa yakiingilia magari. Alipohakikisha pande zote zipo shwari, alishusha mguu wake kwa nia ya kutaka kuanza safari ya kuvuka barabara ya mwendokasi na kwenda upande wa pili. Lakini alijikuta akisita baada ya kuona moshi mdogo ukifuka katikati ya miguu yake, huku masikio yake yakinasa sauti ndogo ya mlipuko, kutokea sehemu ambayo hakuijua. Alisita kuinua mguu wake, kisha kwa utulivu mkubwa aliangalia mbele yake ambako aliamini risasi iliyotua miguuni pake ndiko ilikotokea. Hakuona mtu yeyote wa kumtilia shaka. Taratibu aliinua macho yake na kutazama kwenye jengo la ghorofa moja lililokuwa mbele yake. Aliishia kuona kamba na nguo zikiwa zimeanikwa huku zikiziba eneo kubwa la madirisha. Huyu aliyepiga hii risasi kwa vyovyote vile yuko huku huku chini, na kwa nini hajapiga risasi nyingine kama alikuwa kweli na nia ya kuniua? Aliwaza huku akianza kumzingatia kila aliyekuwa akikatiza mbele yake. Wakati huo huo bado akiwa makini kuzidaka harakati za watu wote waliokuwa wakikatiza mbele yake. Ndani ya dakika moja hakuweza kumuona wa kumtilia shaka, lakini mwovu hajifichi, hasa akiwa kwenye dhamira mbaya. Alimuona, macho yake yakiwa yanarandaranda huku na huko ili kuweza kumbahatisha yeyote. Hatimaye yaliweza kunasa sura ya jamaa mmoja aliyekuwa amevaa kofia pana kichwani mwake na koti la baridi. Alimtilia shaka kwa namna yule bwana alivyokuwa amevaa, kwa sababu ni aghalabu sana kuona mtu kavaa koti la baridi nyakati za jioni katikati ya jiji la Dar es Salaam, hasa majira ya kiangazi yenye joto kali. Pia alikamilisha mashaka yake kwa namna yule bwana alivyokuwa akiinama kuchagua nguo, huku kila mara akikunja shingo yake kumtazama. Anaweza kuwa ni mwizi, ananipigia hesabu za kunipola huu mfuko, aliwaza kwa nia ya kujaribu kumpuuzia, ijapokuwa aliamua kumtega ili kujua uhusika wa yule bwana kwenye upigaji wa ile risasi ambayo ilitua katikati ya miguu yake. Alijifanya kama anavuka barabara, huku akiwa anaangalia upande wake wa kushoto. Kwa mtu ambaye angemwona, angehisi jamaa alikuwa akitazama gari lililokuwa likitokea kituo cha Msimbazi kuelekea Kimara. Lakini kama angekuwa makini zaidi, angeweza kuona namna macho yake yalivyokuwa yamekaa, yani yakipingana na uelekeo wa uso na yalifuata uelekeo wa miguu yake. Anaitwa Zuki Gadu, PAK, miguu ya kuku. Zuki alikuwa akimchungulia yule jamaa aliyekuwa amevaa koti kwa kutumia pembe za macho yake. Hila zake zilimpa matokeo aliyoyatarajia pale alipoweza kuziona vema nyendo za mtumiwa wake, jinsi alivyokuwa akijaribu kuinua mkono wenye bastola, huku akiwa ameuzinga kwenye nguo aliyokuwa ameichagua kutoka kwenye rundo la nguo nyingi zilizokuwa zikiuzwa na machinga. Kwa wepesi wa hali ya juu aliweza kupiga hatua moja upande wake wa kushoto, kisha akanesa na kuruka kingo ya barabara, huku akiwa amemkazia macho mtuhumiwa wake ambaye alikuwa amezubaa asielewe kile kilichokuwa kikiendelea. Zuki Gadu aliendelea kupiga hatua ndefu huku akiwa hataki kumpoteza mtuhumiwa wake kwenye upeo wa macho yake. Alipoona jamaa ameshtukia hila zake, aliamua kuanza kukimbia taratibu, jambo lililofanya yule jamaa naye aanze kukimbia bila kujali alikuwa ameshika nguo ambayo hakuilipia. Jamaa mwenye koti alizidi kuongeza kasi huku akiitupa mbali nguo iliyokuwa mkononi mwake, na dhahiri kila mmoja aliweza kuiona bastola yake. Kuonekana kwa bastola kwenye mitaa ya Kariakoo kuliibua taharuki kwa kila aliyemtizama yule bwana ambaye alikuwa akikimbia huku akigeuka nyuma kila mara. Alikatiza mtaa mmoja na kwenda kutokea mtaa mwingine, lakini kila alipogeuka aliishia kumwona adui yake akiwa nyuma yake hatua chache zaidi. Hofu ikaanza kuutafuna uimara wa mwili wake na viungo vikaanza kumlegea, huku mapigo ya moyo yakiongeza kasi maradufu. Yule jamaa akaanza kuhisi asingeliweza kukimbia mita nyingi zaidi. Kitu kimoja ambacho hakujua ni kuwa Zuki Gadu alimwacha akimbie awezavyo, huku yeye akiwa nyuma yake. Hakutaka kuwahi kumshika, japo uwezo huo alikuwa nao. Aliamua kufuata kanuni za riadha ambazo huwapa ushindi wa bure wanariadha wengi wa mbio ndefu. Aliamini mara nyingi mshindani wako akikutangulia na akiwa anageuka nyuma mara kwa mara, hofu itachukua uimara wake na wewe utamfikia kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu ubongo utashindwa kukubaliana na hali inayotokea, na matokeo yake moyo utaongeza kasi ya mapigo na mkimbiaji atachoka au kujitoa kwenye riadha. Naam, kanuni hiyo ilifanya kazi vema kwa yule bwana ambaye alikuwa amevaa koti la baridi licha ya kuwa na jua na joto kali. Kila mara alipogeuka aliishia kuona hatua zake zikipunguzwa na adui yake, na dhahiri angeliishia mikononi mwake wakati wowote. Hilo hakutaka litokee. Haraka alijichanganya kwenye maduka ya santuli huku akitweta kujaribu kuweka sawa pumzi zake. Kila alipogeuka nyuma yake hakuweza kumwona mshindani wake, jambo ambalo lilianza kumpa ahueni kichwani mwake. Akaificha silaha yake kiunoni pake, kisha akaendelea kuzihesabu korido za maduka ya santuli bila kujali idadi ya watu waliokuwa wakifuatilia nyendo zake baada ya kumwona akiwa na bastola. Alizihesabu korido huku akiwa na nia ya kuzimaliza na kutokea kwenye uchochoro fulani ambao ungelimkutanisha na njia ya kuingilia kwenye kanisa lililokuwa nyuma ya maduka yale. Hesabu zake zilikuwa sawia kama alivyokuwa amedhamiria. Alitokea nyuma ya uzio wa kanisa. Alisimama kwa sekunde kadhaa kabla ya kuliona geti dogo la dharura litumiwalo na waumini na wahudumu wa lile kanisa. Taratibu, huku akitazama pande zote, alilifuata lile geti na kulisukuma. Bahati njema ikawa kwake halikufungwa. Hivyo kwa urahisi tu akawa ameingia ndani ya uzio wa kanisa, na bila wasiwasi alichukua uelekeo wa upande uliokuwa na vyoo.
Lakini kabla ya kufika huko alibadili uelekeo na kuchukua njia ya kuelekea geti kuu ambalo lilitumika kuingiza na kutoa waumini waliotembea kwa miguu. Alitembea bila kujali macho ya baadhi ya watu waliokuwa kwenye viwanja vya kanisa ambao walikuwa wakijiuliza maswali mengi bila kupata majibu kuhusu uwepo wake maeneo yale. Aliendelea na safari yake hadi alipofanikiwa kufika nje ya uzio wa kanisa. Akashusha pumzi kwa nguvu huku akijishika kiuno chake na kutazama upande wake wa kulia. Kisha akapiga hatua zake kulifuata gari jeupe lililokuwa limeegeshwa upande huo. Alipolifikia lile gari, hakutaka kungoja. Haraka alichomoa ufunguo wake na kufungua mlango na kujitosa ndani. Kisha taratibu aliliondoa gari lile huku akijifuta jasho lililokuwa limeanza kukauka kwenye ngozi yake. Kitu kimoja ambacho hakujua ni kuwa kila kitu alichokuwa anakifanya kilionwa vema na Zuki Gadu ambaye alikuwa nyuma yake hatua zaidi ya 20. Wakati jamaa anaingia kwenye viambaza vya uuzaji wa santuli, haraka sana Gadu alizunguka upande wa pili ambako kulikuwa na kanisa. Akaingia kanisani na kuelekea sehemu ya kuegeshea magari. Huko alijibanza nyuma ya gari aliloona linatosha kumsitiri. Kisha akaanza kutizama upande wa lango la kuingilia huku akiwa makini uwepo wake pale usitiliwe shaka. Alifanya vile kwa kuwa alijua yule jamaa kuingia kwenye maduka ya kuuza santuli ilikuwa ni danganya toto. Lakini lengo lake baadaye lilikuwa ni kutokea upande wa pili ambako angeingia kanisani kwa kupitia geti dogo ambalo halikuwa likitumika mara kwa mara. Aliotea hivyo kwa kuwa alikuwa anafahamu vichochoro vingi ndani ya Kariakoo, Posta hadi gerezani. Alifahamu njia zote kwa sababu aliamini ipo siku njia hizo zitamsaidia kwa jambo lolote. Akiwa pale pale amejibanza, macho yaliona kile alichokitarajia. Alimuona yule jamaa akiwa anakimbia nusu kutembea kuelekea kwenye geti, na alipolifikia alitoka nje huku kila mara akigeuka na kutazama alikokuwa akitokea. Alimuona namna alivyoingia kwenye gari na kuondoka. Huyu mtu ni nani? Kwa nini anataka kuniua? Kwa nini anaonekana kuniogopa? Nani kamtuma? Yalikuwa ni maswali mfululizo ambayo yalipita kichwani mwake bila majibu. Hakuna wa kunipa majibu zaidi yake, alijisemea na kuangaza huku na huko kuona kama atafanikiwa kupata usafiri wowote ambao ungemrahisishia kazi yake. Macho yake hayakumdanganya. Aliona pikipiki kubwa ikiwa imeegeshwa umbali wa mita 3 kutoka pale alipokuwa amesimama. Haraka aligeuka huku na huko mithili ya mwizi wa kuku kwenye banda. Licha ya kutumia sekunde kadhaa kuangaza huku na huko, lakini hakuona mtu aliyekuwa akimfuatilia nyendo zake. Kwa kasi kubwa aliifuata pikipiki iliyokuwa mbele yake na kuiinamia kwa sekunde chache, na alipoinuka alidandia juu na kuiwasha bila kungoja kuletewa ufunguo na mwenye mali. Tayari alikuwa ameshanyofua waya na kuipigisha shoti na pikipiki ikawaka tayari kwa matumizi. Zuki Gadu hakutaka kupoteza wakati. Alizungusha pikipiki kama anayewahi mashindano ya kuruka viunzi. Kisha akaiondoa kwa kasi kubwa bila kujali kelele alizoacha nyuma yake na kero kwa waumini waliokuwa kwenye maombi wakati ule. Alitokeza barabarani na kuchukua uelekeo ambao yule jamaa alikuwa ameelekea. Njiani alikuwa makini kuhakikisha analiona gari lililotumiwa na yule mvaa koti wakati wa joto. Lakini hadi anaikamata Ilala Boma hakuwa amefanikiwa kuliona lile gari, jambo ambalo lilimfanya aanze kuhisi atakuwa amekosea kufuatilia nyendo za yule jamaa. Kwa kuwa alikuwa ameiba pikipiki, hakuona kama itakuwa vema kuendelea kuzubaa maeneo ya karibu na eneo alilopora. Akachochea moto na kuchukua uelekeo wa barabara ya kuelekea Kinondoni akiwa ameungana na magari yaliyotokea Mbagala na kuelekea Makumbusho kupitia Mwananyamala. Wakati alipokuwa akizipita ofisi za mkuu wa mkoa, mbele yake aliona kile ambacho hakuwa ametarajia kukiona. Lile gari lililomfanya aibe pikipiki ya kanisa aliliona likiwa mbele yake mita kadhaa na likiwa kwenye kasi ya kawaida. Alitabasamu huku akienda kusimamisha pikipiki pembezoni mwa barabara bila kujali uvunjaji wa sheria za barabarani kwa kusimama sehemu isiyotakiwa. Baada ya kusimamisha pikipiki, akaukumbuka mfuko wake aliokuwa ameuweka karibu na tanki la mafuta, huku akiuzuia kwa kuibana miguu yake. Aliuchukua na kutoa barakoa nyeusi, kisha akaurejesha mahali pake, na kabla hajaondoa pikipiki akainama kuchukua bastola ndogo ambayo alikuwa ameibana na soksi za mguu wake wa kulia. Akafyatua kilinda usalama, kisha akaishika kwa mkono wake wa kushoto kwa kuvitenga vidole vyake ili kusaidia kuibana bastola na vingine vikiruhusu pikipiki kuingia barabarani, ili hali mkono wa kulia ukifanya kazi ya kuvuta mafuta. Alipoingia barabarani, alivuta mafuta na kuiruhusu pikipiki yake ikimbie juu ya lami, huku akiyapita baadhi ya magari yaliyokuwa mbele yake bila kupunguza mwendo. Macho yake yalikuwa makini kuhakikisha gari la adui yake halipotei kwenye upeo wake. Dakika mbili baadaye alikuwa amelikaribia zaidi lile gari, japokuwa na lenyewe lilikuwa kwenye kasi kubwa, huku dereva wake akiyapita baadhi ya magari kwa kasi ile ile bila kuchukua tahadhari zaidi. Kwake ilikuwa bora uhai kuliko kifo, na hakujua kama mwendo wake pia ungeliweza kumsababishia kifo kibaya zaidi ya kile alichokuwa akikikimbia. Zuki Gadu aliinua bastola yake na kulilenga lile gari. Alifanya vile akiwa nyuma hatua kadhaa, na aliamini kwa kufanya vile dereva angelisimamisha gari pembeni, lakini ikawa tofauti na alivyofikiria. Dereva hakusimamisha gari licha ya kuona mdomo wa bastola kupitia kioo kilichokuwa mkono wake wa kulia. Kitendo cha dereva kushindwa kujisalimisha kilimlazimisha Zuki kuchukua maamuzi mengine ambayo hakuwa akitaka kuyachukua kwa sababu ya kuogopa kumuua yule jamaa ambaye aliamini angelikuwa msaada mkubwa sana wa kujibu baadhi ya maswali aliyokuwa akijiuliza. Lakini kwa sababu ya ukaidi aliyokuwa nao yule bwana, hakukuwa na namna nyingine zaidi ya kufanya alivyoona inafaa. Aliamua kufyatua risasi iliyoenda kutua kwenye moja ya gurudumu la gari, kitendo kilichosababisha gari likose mwelekeo na kwenda kujigonga kwenye kingo za barabara na kupaa juu, kisha likajibwaga chini na kusambaratika. Kuanguka kwa lile gari kulimfanya Zuki Gadu apunguze mwendo na hatimaye alisimama kabisa na kisha kuiegesha pikipiki kando mwa barabara. Alikimbia kwa kasi kuelekea kule lilikokuwa gari alilolisababishia ajali. Aliwahi kufika kabla ya watu wengine waliokuwa wameanza kushuka kwenye magari yao na wengine waliokuwa wakitembea kwa miguu kusogea eneo lile. Baada ya kufika, moja kwa moja alikimbilia upande wa dereva ambako alimkuta dereva akiwa amebanwa na usukani huku akiwa anahema kwa taabu. Hakujali maumivu yake. Alimuuliza, "Unaitwa nani? Nani kakutuma?" Licha ya kumuuliza kwa sauti kubwa kidogo, lakini yule jamaa hakujibu. Alimuuliza tena, "Kwa nini ulitaka kuniua?" Jamaa hakuhangaika kujibu. Badala yake alizungusha kichwa chake taratibu na kumtazama. Kisha akazungusha shingo yake na kutazama upande wa kushoto kwake, huku akijaribu kusema kitu na asiweze. Badala yake akaishia kukohoa mabonge ya damu. Zuki Gadu alitamani kumvuta kwenye gari na kumtoa nje ili amlaze chini, lakini alishindwa kufanya hivyo baada ya kuona harakati zozote za kumsaidia zingeishia kuchukua uhai wake haraka zaidi. Aliona alihitaji kumuuliza akiwa pale pale, lakini changamoto nyingine ikaingilia. Watu tayari walikuwa wameanza kujaa, huku akimshinikiza aanze kutoa msaada kwa yule mtu badala ya kumuinamia na kumuuliza. Zuki Gadu hakuhitaji watu waendelee kumzonga. Pia alijua kitakachofuata ni baadhi ya watu kuanza kupiga picha, na hakutaka picha yake isambazwe mtandaoni. Alihitaji kufanya maamuzi ya haraka ili kuweka mambo sawa. Bila kujiuliza, alichomoa bastola yake aliyokuwa ameificha kwa kuifunika kwa shati lake.
Ilipojaa kwenye mkono wake, aliondoa kilinda usalama na kupiga risasi mbili juu. Pa, pa! Mlio wa risasi ulisababisha patashika barabarani. Watu walikimbia ovyo, huku kila mmoja akiomba kwa imani yake. Wengine walishindwa kuhimili na kujikuta wakipiga ukunga wa wiga, na wengine wakianguka bila kutarajia. Heka heka za Wasamaria wema hazikumzuia Zuki kuendelea kumuuliza yule jamaa ambaye bado alishindwa kuongea, japo alionekana dhahiri kutaka kuzungumza. Mpendwa msikilizaji, sehemu ya kwanza ya simulizi yetu Kuta za Darfur inatamatika hapa. Je, Zuki Gadu atafanikiwa azma yake ya kutaka yule bwana kuzungumza? Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube Simulizi Club ili uendelee kuburudika na mkasa huu Kuta za Darfur. Asante.